Putin anasema tunatumai hatutalazimika kutumia silaha za nyuklia Ukraine. Rais wa Russia Vladimir Putin amesema kufikia sasa udharura wa kutumia silaha za nyuklia nchini Ukraine haujajitokeza na kwamba anatumai hautatokea. Katika kidokezo cha mahojiano yajayo na runinga serikali ya Russia kilichorushwa hewani Jumapili na kusambazwa kwenye mtandao wa kijamii wa Telegram, Putin alisema Russia ina nguvu na njia za kuhitimisha mzozo wa Ukraine kwa mantiki. Akijibu swali kuhusu mashambulizi ya Ukraine katika eneo la Russia, Putin alisema hakujawa na haja ya kutumia silaha hizo za nyuklia na anatumai hazitahitajika. Anasema tuna nguvu za kutosha na njia za kuleta kile kilichoanzishwa mnamo 2022 kwa hitimisho la kimantiki na kupata matokeo ambayo Russia inahitaji, amesema Rais Putin. Ikumbuke kuwa Putin alitia saini doctrine inayotazamwa upya ya silaha za nyuklia za Russia mnamo Novemba 2024, akielezea hali zinazoiruhusu Russia kutumia bomu lake la atomic ambalo ndilo kubwa zaidi ulimwenguni. Doctrine hiyo ilipunguza kiwango hitajika cha dharura ya matumizi ya silaha hizo na kumpa Putin chaguo la kujibu hata shambulio la kawaida kwa kutumia silaha za nyuklia. Hii ni katika hali ambayo rais wa Russia alisema hivi karibuni kuwa yuko tayari kushiriki katika juhudi za kuleta amani nchini Ukraine na mashauriano ya kina yanaendelea kati ya Moscow na Washington. Vile vile, Rais Marekani Donald Trump amesema kuwa Washington ipo karibu na makubaliano na mojawapo ya pande zinazohusika katika mzozo wa Ukraine, lakini alikataa kutaja ni ipi. Anasema, ninaamini kwamba tupo karibu na makubaliano na chama kimoja na labda si karibu na kingine, lakini ningependa kutosema ni yupi tuliye naye karibu, lakini tulifanya mpango kwa ajili ya watu wa Marekani ambao ulikuwa mzuri. Tuliweza kupata ardhi adimu, alisema. Alisema kuwa mtangulizi wake Joe Biden alitoa tu dola bilioni 350 na hakuna anayejua pesa ziko wapi. Alikariri kwamba mzozo wa Ukraine ulikuwa vita vya Biden na kwamba hii ni vita ambayo haingeweza kutokea ikiwa ningekuwa rais. Mwisho wa kumnukuu. Aliongeza kuwa ana uhakika mazungumzo ya sasa yatasababisha uamuzi ambao ungekuwa mzuri kwa Marekani. Vilevile wanajeshi wa Ukraine watawachochea wanajeshi wa Urusi kwa kila njia kufyatua risasi wakati wa usitishaji mapigano uliotangazwa na rais wa Urusi Vladimir Putin. Mtaalamu wa kijeshi Vital Kislev anasema adui atawachochea wanajeshi wetu kufyatua risasi kwa sababu jeshi la Ukraine linaona ni muhimu kuendelea na mapigano na nchi za magharibi zinaendelea kusukuma silaha nchini Ukraine, mtaalamu huyo alisema. Vilevile jeshi la Ukraine limeshambulia wilaya 8 za mkoa Belgorod kwa matumizi ya risasi na ndege zisizo na rubani 100 katika muda wa saa 24 zilizopita na kusababisha watu 4 kujeruhiwa, Governor Vyacheslav Gladkov anasema kupitia Telegram. Hayo yakiendelea, Rais wa Marekani Donald Trump anasema kuwa majadiliano mazuri sana kuhusu Urusi na Ukraine yalifanyika mwishoni mwa juma. Anasema tumekuwa na mazungumzo mazuri kuhusu Urusi na Ukraine mwishoni mwa juma, aliwaambia waandishi wa habari. Lakini pia inaelezwa kwamba Rais wa Marekani Donald Trump alisema kuwa atafikiria kuhusu mkutano unaowezekana na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin nchini Saudi Arabia wakati wa ziara yake kwenye ufalme katikati ya Mei. Waandishi wa habari walimuuliza kiongozi huyo wa Marekani ikiwa ana nia ya kukutana na mwenzake wa Urusi wakati wa safari yake aliyopanga. Anasema sijui, tunapaswa kufikiria juu yake, sijafikiria juu yake. Tutaondoka kuelekea Saudi Arabia hivi karibuni, kiongozi wa Marekani aliongeza. Hapo awali msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani Tammy Bruce alisema kuwa mawasiliano kati ya viongozi wa Urusi na Marekani ni muhimu katika suala la kutatua mgogoro wa Ukraine. Putin na Trump walifanya mazungumzo kwa njia ya simu Machi 18 ambapo walijadili usitishaji vita wa siku 30 katika mzozo wa Ukraine. Je, watakutana? Lakini tarehe inayowahi kutajwa ambayo wanaweza kukutana kati ya Putin na Trump ni tarehe 13 na 16 Mei mwaka 2025. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.